Unitakase, unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe. Liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni.
Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hujambo? Hebu fikiria, unaenda safari na kuna mtu mmekubaliana ya kwamba mtaenda pamoja, hata mmekubaliana masaa ambayo mtaondoka. Wewe umejitayarisha na sasa masaa yamefika ya kuondoka na mtu haonekani. Je, utamgojea masaa mangapi kabla uanze kukasirika? Kunaye mtu katika Biblia ambaye aligojea jambo fulani. Hebu tusome habari hiyo. Hebu tusome kitabu cha Mwanzo mlango wa 16 kifungu cha kwanza hadi cha 3. Basi Sarai mkewe Abramu hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri jina lake Hajiri. Sarai akamwambia Abramu, basi sasa Bwana amenifuga tumbo nisizae. Umuigilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye. Abramu akaisikiliza sauti ya Sarai. Sarai mkewe Abramu akamtoa Hajiri Misri mjakazi wake, baada ya kukaa na Abramu katika nchi ya Kanani miaka 10. Akampa Abramu mumewe awe mkewe. Bwana Mungu alikuwa amemwahidi Ibrahimu ya kwamba atampa mtoto. Sasa Ibrahimu alikuwa hata ameondoka nchi yake, amewaacha watu wake, na yeye pamoja na Sara walikuwa wamekaa katika nchi ya Kanani kwa muda wa miaka 10. Na katika muda huo wote hawakuwa wamempata mtoto. Ilikuwa desturi ya watu wa siku hizo mwanamke kumpa bwana yake mjakazi wake amzalie mtoto, na mtoto akizaliwa na mjakazi anakuwa mtoto wa huyo mke wa bwana. Sasa tunaona baada ya kugojea kumpata mtoto kwa muda mrefu, Ibrahimu amemsikiliza Sara na amekubali kumpata mtoto na Hajiri mjakazi wake. Na hebu niseme tena ya kwamba hilo ni jambo ambalo lilikuwa limekubalika katika desturi yao, lakini kusema ya kwamba lilikuwa limekubalika katika desturi yao haimaanishi ya kwamba yalikuwa mapenzi ya Bwana Mungu wafanye hivyo. Mungu hakuwa amemwambia Ibrahimu ya kwamba atampa mtoto kupitia kwa mjakazi wake. Mpango wa Bwana Mungu ulikuwa kumpa Ibrahimu mtoto kupitia kwa Sara. Lakini sasa tunaona ya kwamba baada ya Ibrahimu kugojea kwa miaka mingi, sasa ameamua ya kwamba yeye na Sara watapata mtoto bila kumhusisha Mwenyezi Mungu. Wamegojea sana na sasa wamekosa uvumilivu. Jambo hili la kumpata mtoto na Hajiri lilileta shida. Wakati Hajiri aliona ya kwamba amepata mimba, alianza kumkosea Sara heshima. Na tena ukiendelea usome hapa katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 16 kifungu cha 11 na cha 12, utasikia hivi: Malaika wa Bwana akamwambia, tazama, wewe una mimba, utazaa mwana wa kiume, naye utamuita jina lake Ishmaeli, maana Bwana amesikia kilio cha mateso yako. Naye atakuwa kama punda mwitu kati ya watu, mkono wake utakuwa juu ya watu wote, na mkono wa watu wote utakuwa juu yake, naye atakaa mbele yao ndugu zake wote. Huyu mtoto wa Ibrahimu na Hajiri Neno linasema ya kwamba hatasikizana na ndugu zake, atakuwa mtu wa vita, atawapiga watu wote, nao watu wote watapigana naye. Na hilo ni jambo ambalo tumeona likitendeka. Uzao wa Isaka na uzao wa Ishmaeli hawasikizani, wanakaa wakipigana kila wakati. Ibrahimu alipoitwa na Mungu, alimwamini Mungu na hata alitoka nchi yake. Na alipoambiwa ya kwamba Mungu atamfanya kuwa taifa kubwa, alimwamini Mungu. Lakini sasa tunaona ya kwamba amekosa uvumilivu na jambo hilo limemletea shida. Hebu fikiria, una rafiki na ni rafiki ambaye ni tajiri sana, ni bilionea, ni mtu mwenye mabilioni ya pesa. Huyu rafiki yako aje akwambie ya kwamba anataka kukupa kitu, anataka kukujengea nyumba, lakini wewe mwenyewe ndiye utaamua atakujengea nyumba ya aina gani. Akwambie ya kwamba kama hutagojea atakujengea nyumba ambayo itajengwa kwa muda wa siku 5, na aendelee akwambie ya kwamba kama utagojea atakujengea nyumba ambayo itachukua muda wa miaka 5 ili iweze kukamilika. Je, ungemwambia akujengee nyumba ya aina gani? Ni ile ambayo itajengwa kwa muda wa siku 5 au ni ile ambayo itajengwa kwa muda wa miaka 5? Nyumba ya kifahari haijengwi kwa muda wa siku 5. Bwana Mungu alimwahidi Ibrahimu mambo makubwa kuliko yale ambayo angeahidiwa na bilionea wa hapa duniani. Hebu sikiliza vile alivyomwambia katika Mwanzo mlango wa 12 kifungu cha kwanza hadi cha 3. Bwana akamwambia Abramu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani. Na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Hizo ni ahadi kubwa. Bwana Mungu anataka kumbariki Ibrahimu kwa njia ya ajabu sana. Anapoamua kumbariki Ibrahimu, hatazami Kanaani peke yake, anatazama dunia nzima. Na baraka anazombariki nazo ni baraka ambazo ni za milele. Na kwa hivyo anapomwambia Ibrahimu agojee, ana sababu za kutosha za kumwambia agojee. Ibrahimu anamwamini Mungu, lakini imani huandamana na uvumilivu. Unapomwamini Bwana Mungu, jua ya kwamba yeye ni mwaminifu, na anapokuambia ugoje, goja. Kuwa na saburi, kuwa na uvumilivu. Unapomwamini Bwana Mungu na kufanyika kuwa mtoto wake, jambo moja ambalo anakuambia ni kwamba uwe na upendo. Lakini sijui kama unajua ya kwamba ili kuwa na upendo lazima uwe na uvumilivu. Hebu sikiliza vile neno la Mungu linavyosema katika waraka wa kwanza kwa Wakorintho mlango wa 13 kifungu cha 4. Upendo huvumilia, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni. Tunaambiwa ya kwamba upendo huvumilia. Ukiwa na upendo lazima uwe mvumilivu. Na pamoja na kuwa na upendo, wewe mtoto wa Mungu unastahili kuwa na tunda la Roho Mtakatifu katika maisha yako. Hebu sikiliza vile neno la Mungu linavyosema katika waraka kwa Wagalatia mlango wa 5 kifungu cha 22 na cha 23.
Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Tabia mojawapo za tunda la Roho Mtakatifu ni uvumilivu. Unapoongozwa na Roho Mtakatifu, wewe mtoto wa Mungu, inakubidi kuwa na uvumilivu. Tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani na tunaishi kwa imani. Na tukiishi kwa imani tunastahili kuwa na uvumilivu. Imani na uvumilivu ni mambo mawili ambayo yameshikana sana, yamepatana sana, mambo ambayo huwezi ukayatenganisha. Na diposa neno la Mungu katika Warumi mlango wa 8 kifungu cha 25 linasema, bali tukikitarajia kitu tusichokiona, twakigojea kwa saburi. Ni vitu vingi ambavyo Bwana Mungu ametuahidi na tunavigojea kwa saburi. Lazima tuwe na uvumilivu. Ni vyema kujua ya kwamba Mungu ambaye tunamwamini ni Mungu na si binadamu, na akiwa Mungu huona mambo kama Mungu. Hebu sikiliza vile neno linavyosema katika waraka wa pili kwa Petro mlango wa 3 kifungu cha 8. Lakini wapenzi, msilisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000, na miaka 1000 ni kama siku moja. Bwana Mungu anapokuwaza mema na kukupangia mema, haoni siku moja tu, anaona miaka maelfu. Na miaka 1000 kwake si miaka mingi, ni kama siku moja. Na tena katika siku moja anaweza kukutendea jambo ambalo litakuletea baraka katika miaka maelfu. Bwana Mungu hakai katika mipaka iliyowekwa na wakati. Yeye hawezi kuzuiliwa na mipaka ya wakati. Yeye ni wa milele. Ili kukuokoa haimchukui hata siku moja, lakini huo wokovu unakuletea baraka za milele. Unaupata uzima wa milele na unaishi naye milele. Tunamuona Ibrahimu akiwa amekaa katika nchi ya Kanani kwa muda wa miaka 10 akigojea kupewa mtoto, na anatazama, anaona huo muda ni muda mrefu sana. Anagojea mpaka anakosa uvumilivu. Na sasa tunamuona akiifuata mipango yake bila kumhusisha Mungu. Hatumuoni akimuomba Mungu na kumuuliza kama anaona ni vyema apate mtoto na mjakazi wake Hajiri. Hatumuoni akimuomba Mungu, hatumuoni akimuuliza Mungu amuelekeze. Sasa yeye kwa mawazo yake tunamuona akifuata desturi. Amegojea sana. Kunayo hadithi ya mtu aliyezeeka na akawa na shida ya kusahau mambo. Siku moja aliongea na mwanawe ambaye alikuwa mtu mkubwa, na katika mazungumzo yao alikaa akirudia mambo. Akawa anamwambia jambo, anarudia, anarudia, anarudia sana. Huku wakiendelea na mazungumzo, huyo mwana wake alikasirika na kumwambia, "Mzee, umerudia mambo sana. Unaniambia kitu, unarudia, unarudia, unarudia sana." Naye mzee akamjibu mwanawe akamwambia, "Hebu nipatie hicho kitabu." Akapatiwa dayari yake, huku mikono yake ikiwa inatetemeka kwa sababu alikuwa mzee sana. Akaifungua, akamwambia huyo mtoto wake atazame. Akamsomea yale ambayo yalikuwa yameandikwa, akamwambia, Unaona, hii siku moja, hii siku moja tu unaiona. Uliniambia nikutendee hili jambo, ukarudia zaidi ya mara 40. Mara 40. Na nilikuvumilia. Sasa mimi nimerudia mara 5 na wewe hutaki kunivumilia. Yaani huyo mwanawe alipokuwa mtoto mdogo alikuwa akirudia mambo na huyo baba yake alikuwa anamvumilia. Sasa amekuwa mzee na mtoto wake anamuona amemsubua kwa sababu amerudia sana. Bwana Mungu ametuvumilia katika mambo mengi, nasi pia hebu na tuwe na uvumilivu. Sisi watoto wa Mungu kuna mambo mengi ambayo Bwana Mungu ametuahidi. Ametuahidi ya kwamba Bwana Yesu atarudi ili kulichukua kanisa, na ametuahidi mambo mengi. Hebu na tuenende kwa imani, na imani huandamana na uvumilivu. Hebu na tuwe na subira. Hata wahenga walisema ya kwamba subira huvuta heri. Kuwa na uvumilivu, umngojee Bwana, uwe hodari, upige moyo konde, naam, umngojee Bwana. Zaburi mlango wa 27 kifungu cha 14. Na hadi tutakapokutana tena, shalom.